Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kule zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Naona sasa lile bifu la Hamisa pamoja na Esma au Hamisa pamoja na familia ya Mama Dangote limeanza rasmi. Nadhani siku ya jana naweza kuletea habari ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kuandika ujumbe, lakini wataalamu wa mambo wakasema kwamba ule ujumbe unamlenga mwanadada Esma kwa sababu Esma watu wanakwenda pale kwake kufuturu, wanakuwa na futuru alafu wanakuwa wanachukua video. Mwisho wa siku mpaka wanakuwa wanashindwa kula kwa amani. Ulikuwa ni ujumbe ambao aliweza kuandika mwanadada Hamisa, lakini Hamisa hakumtaja kwamba ni Esma. Sasa Esma kumbe maskini wa Mungu, pia anatembea kwenye peji za udaku, anashinda kwenye mitandao ya kijamii, anazunguka zunguka kila sehemu. Akawa amekutana na ujumbe wa mwanadada ambao uliweza kupostiwa na mwanadada Hamisa kwenye Snapchat yake. Ujumbe ulikuwa unasema kwamba sawa, tumekuja kwako kufuturu. Sawa, tumekuja kufuturu kwako, ila unatusnap sana, tunashindwa hata kula yani. Alafu akacheka. Umeona sasa kumbe yeye baada ya watu kuwa wamehusisha kwamba ujumbe huu ambao ameandika mwanadada Hamisa unaenda moja kwa moja kwa mwanadada Esma, na watu wakawa wameposti video ambayo walikuwa wanaonekana Esma watu walikuwa wanakula akiwa anachukua video vitu kama hivyo na snap. Kwa manake Esma, unajua wanawake siku zote hawana kaba, alafu wanawake ni watu ambao kidogo mara yani ukijaribu hata kuongea tu kidogo kitu ambacho kinataka kuhusiana na kitu ambacho kinamlenga yeye, basi huwa ana panic moja kwa moja anakuja juu. Naona hapa Esma ameposti video nyingine tena akimjibu, lakini pia hapa naye pia anajaribu kujiongelesha kwamba nimeona mnasema kwamba eti watu wakija kwangu kufuturu basi ninawasnap sana, ninafanya nini? Anasema kwamba sasa mtaonaje kama tunakula draft? Tupo na mama Final Say ambaye ni Mama Dangote, wanamtaga Final Say kwa sababu ni mtu ambaye akisema kwamba no basi ni no. Final Say kwa sababu aliweza kumkataa Hamisa, alimkataa mtoto wa Hamisa, vitu kama hivyo, ndio maana wanamuita Mama Final Say. Esma akiwa anaongea pale ikaonyesha kabisa kwamba wazi kile kijembe ambacho alikiandika mwanadada Hamisa kilimpata vizuri, na yeye akawa ameumia, akaamua aje amjibu sasa jioni baada ya futari. Ilipofika muda wa futari tena jioni, akabidi achukue video akaanza kumjibu mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inaonekana kabisa huenda bifu likakolea tena, bifu likawa zito, kwa sababu wanawake unajua huwa hawana kaba, yani wenyewe kidogo tu wana react, wanakuja juu, wanachukia. Sasa naona hapa dada yetu Esma atakuwa amechukia baada ya ule ujumbe ambao uliweza kuandikwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Alikuwa hamlengi yeye, alikuwa anawalenga labda watu wengine, lakini mwisho wa siku yeye amejitafasiri kama vile ujumbe unakuwa unaenda kwake, ndio maana ameamua kumjibu. Ameamua kujibu live. Tumsikize kwanza hapo Esma, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya dada huyu kuwa amepost hiyo video nyingine tena akimjibu mwanadada Hamisa Mobetto.
Dombo kama unavyomuona
Ndiyo jamani, kwamba mkiwa mnakula ndiyo nisiwa snapu, lakini jamani utajuaje kama tunakula?
sio shida zake, dirishani mwenyewe kaingilia. Mtajuaje? Raha tayari muone.
Mambo ya draft utajuaje mambo ya draft?
Sio shida zetu. Haya, mama gesi umeona huko.
Mama Final Say, utamjuaje mama Final Say kwamba anakula
Ah, tena umeona.
nani lote hilo utajuaje? Yuko leo yuko na mdogo wake Bishani Seti.
Mungu
Jamani, mtajuaje kama tunakula draft?
sio shida zetu.
Mishkaki hapa ijaja.
Amba baby Vogue. You see baby Vogue? Dombo kama unavyomuona
Ndiyo jamani, kwamba mkiwa mnakula ndiyo nisiwa snapu, lakini jamani utajuaje kama tunakula?
sio shida zake, dirishani mwenyewe kaingilia. Mtajuaje? Raha tayari muone.
Mambo ya draft utajuaje mambo ya draft?
Sio shida zetu. Haya, mama gesi umeona huko.
Mama Final Say, utamjuaje mama Final Say kwamba anakula
Ah, tena umeona.
nani lote hilo utajuaje? Yuko leo yuko na mdogo wake Bishani Seti.
Mungu
Jamani, mtajuaje kama tunakula draft?
sio shida zetu.
Mishkaki hapa ijaja.
Amba baby Vogue. You see baby Vogue?
Kama kutoka kuangalia video, huyu akaja akasema kwamba Esma amejibu baada ya kuchambwa jana na Hamisa kuwa wenzake wakiwa wanafuturu asiwasnap sana. Esma anasema sasa asipo snap mtajuaje kama wanakula? Ila Uchebe jamani, mtajuaje kama wanakula drafti? Unaona hapo kuna maandazi, kuna miogo, kuna tambi, kuna nini, kuna nyama, kuna manini, majitu jitu mengi, maziwa, manini nini nini nini. Kwa hiyo duka zima limejaa watu wanapata aftari, wanakula, wanaenjoy Aristote, wanakula maisha. Bwana, ndo kama hivyo. Maisha ni mazuri, maisha ni burudani kabisa kwa upande wao na wanaenjoy. Lakini sasa watu wanamwambia kwamba tatizo lako mwanadada Hamisa Mobetto hakukutaja wewe, lakini wewe kwa sababu ya fikra zako fupi na akili zako ndogo umeamua kujiongeza ukajua kwamba Hamisa alikutaja wewe, lakini Hamisa hakumtaja mtu yoyote kwamba mtu fulani eti mtu fulani kafanya kile kile, hapana. Wasema Esma amejibu baada, wasema kwamba kwani Hamisa alikuwa anamwongelea yeye? Kwani Hamisa alikuwa anamwongelea huyo kikojozi? Hebu asijipe moyo, Hamisa hawezi kumzungumzia huyo kigagula leo wala kesho, labda dunia nyingine iumbwe, lakini Hamisa hawezi kupoteza muda wake kuanza kumwongelea eti Esma kwa kipi hasa alichonacho. Wasema kwani yeye kumuongelea Hamisa? Wasema hapana, kukuongelea wewe chui. Wasema kwamba sasa kwani hapo na yeye kamtaja nani? Unajitekenya huku unacheka mwenyewe, kikojozi mkubwa wewe. Hamisa hakumtaja Esma, lakini pia Esma hajamtaja. Lakini sisi tunasema hivi, Esma atakuwa anamlenga Hamisa kwa sababu ule ujumbe ulikuwa ni wa Hamisa na Hamisa ndio aliweza kuposti, lakini Hamisa hakumlenga mwanadada Esma. Lakini Esma baada ya kuona wambea wadaku wamehusanisha ujumbe wa mwanadada Hamisa pamoja na ile video ya Esma, yeye akaamini kabisa kumbe huu ujumbe ulikuwa unanilenga mimi. Kwa haraka haraka ikibidi asubirie jioni wakati wa futari aweze tena kujibu na kurusha kijembe kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Ndio hivyo. Wanasema kwamba ndio kumuongelea Hamisa, ila Hamisa alitag marafiki zake Snapchat. Hizi peji za umbea ndo zinaunganisha matukio, na Hamisa aliposti majuzi kabla hata ya Esma, wanamchokoza tu Esma. Esma hajatajwa na Hamisa Mobetto sehemu yoyote. Wanasema kwamba usikope mkopo Tara Tanzania. Okay. Uchebe akawa bodyguard wa Esma, mbona sio nyama hapo jamani? Wasema kwamba nimeamini Waswahili hata waishi kwenye utajiri kwa miaka mingapi, lakini hawazoei chakula. Wasema kwamba huyu mtoto mwisho wa siku Uchebe atakuja kwa kweli hatari sana. Wasema dada ni Mswahili sana kupitia maelezo. Wasema kwamba nilitaka kushangaa mwaka huu wasijirushe, ni ushamba tu jamani. Wasema we ulikopa mkopo upi? Wasema kwani dada wa watu si alijipostia tu jamani, memes kama memes nyingine. Lo, kwa kweli Uswahili ni mwingi sana jamani. Wasema wanawake tununueni vyombo jamani. Wasema kwani Hamisa alikuwa anamwongelea yeye, aache upumbavu basi. Wasema ila kuna watu malimbukeni Uchebe anavyozoa du, kama mtu alochorwa kwenye kitabu cha stadi za kazi. Wasema kwamba Uchebe ana kitu jamani, tuomeni tumsikilize wala asipuzwe. Wasema maskini hata maskini hata akitajirika vipi bado anakuwa na ushamba fulani hivi. Esma, Mama Dangote, hii familia nzima kiujumla bado ana ushamba fulani hivi. Wasema kwamba bongo, so kama nimecheka hapo kwa Uchebe nilikuwa sijaangalia vizuri. Wasema you people can create drama. Look, so kama look at the Esma. Kiingereza hiki jamani, kwa tusiandike Kiswahili. Wasema huyu mtoto kama kibuyu jamani, kibuyu cha maji, wekeni mtoto kwenye diet jamani, asio na kula kula hovyo, amenenepeana mpaka basi, yani hapendezi, mwili wake umekuwa wa hovyo sana. Wasema Ziwa Ndala tangu akodi mtoto wa range, amezidi misifa siku hizi, ananikera sana kwa kweli. Yani huyu dada ni basi tu, acha tu tuendelee kumfuatilia, lakini anakera sana siku hizi, ana mambo mengi ya hovyo, mambo mengi ya kijinga. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Aweke comment yako hapo chini mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao, see you once you see me kwa more info zaidi.